Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu tena, tulikupa taarifa kuhusiana na kifo cha Ruge Mutahaba na inatajwa kuwa ni moja kati ya kifo kikubwa sana ama pigo kubwa sana kwa tasnia ya habari, kwa sababu Ruge ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatajwa kwamba walikuwa na inspiration kubwa sana kuweza kufanya vijana wengi kuweza kuendelea. Lakini pia mbali na hivyo, anatajwa pia ama alikuwa akitajwa pia ni moja kati ya watu ambao aliweza kuwasaidia watu wengi sana kuweza kufanikiwa kwenye tasnia hii. Achilia tu mbali na wanahabari, hata wasanii wengi sana ambao wameweza kupitia katika mikono ya Ruge Mutahaba. Hata ukiwauliza sasa hivi watakiri na watakubali kwamba ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana kwao na aliweza kuwafanya wengine pia tuweze kuwafahamu ambao pengine tusingekuja kuwafahamu, lakini kupitia yeye tuliweza kuwafahamu na mpaka sasa hivi wameweza kujitengenezea fan base kubwa sana kwa jamii. Kwa hiyo leo ametutoka Ruge Mutahaba, na taarifa za awali kabisa ambazo zilitoka, naweza kusema kwamba taarifa ya kwanza kabisa aliitoa Rais John Pombe Magufuli, ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter aliandika taarifa hiyo, na aliandika hivi, na mnukuu kwenye kile ambacho alikiandika Mheshimiwa Dr. John Magufuli. Ameandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni familia, poleni wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amuweke mahali pema. Amina. Ameandika hivyo ama aliandika hivyo Rais John Magufuli kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Na taarifa hii ndio ilikuwa ni taarifa ya kwanza kabisa ambayo baada ya hapo ndo watu wengi wakaanza kutoa taarifa hii, ikiwa ni pamoja na Clouds Media Group ambao ndo walifuatia kuweza kutoa taarifa hii kuhusiana na kuondokewa na mkurugenzi wao, lakini pia alikuwa msimamizi wa vipindi kutokea Clouds Media Group. Sasa kwa sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kimeweza kutake over kama ambavyo nimesema kwamba ni moja kati ya msiba ambao ni mkubwa sana umeikumba tasnia ya habari na burudani kwa ujumla, kwa sababu pia anatajwa ni moja kati ya watu ambaye alikuwa anachangia maendeleo kwenda mbele zaidi. Watu tofauti tofauti wameweza kuonekana wameguswa ama watu tofauti wameonekana kuguswa na taarifa hizi, na kama ambavyo tunafahamu sasa hivi mitandao ya kijamii inatajwa pia moja kati ya vitu ambavyo vinatoa taarifa na zinafikisha taarifa kwa haraka zaidi. Kupitia kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali ambao wameandika vile ambavyo wameonekana kuguswa na taarifa hizi za msiba ni pamoja na wanasiasa, lakini pia wanamuziki kwa maana ya wasanii wa hapa nchini nyumbani Tanzania, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimeweza kutangaza taarifa hiyo. Kupitia kwenye ukurasa wa Twitter wa mbunge wa jimbo la Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi, Nape Moses Nnauye ameandika hivi: pumzika kwa amani kaka, huna mfano wako duniani, maisha yako yameacha alama kubwa, utaishi milele kwa wema wako, ndugu, rafiki na mzalendo wa kweli. Huyo ni Nape Moses Nnauye ambaye alitumia vizuri kwenye ukurasa wake wa Twitter na akaweza kuandika taarifa hiyo. Mwingine ni January Makamba ambaye ameandika hivi: Ruge, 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 nakosa maneno ya kutosheleza kuelezea maumivu na huzuni nilionayo kwa sasa. Dua na fikra zangu ni kwa mama Dr. Mutahaba, ndugu na marafiki ambao walihangaika sana kuhakikisha anapona. Nilipata nguvu, nikipata nguvu nitasema zaidi. Tangulia jamaa yangu, tunakuja. Alafu akaandika hashtag RIP Ruge Mutahaba. Na January Makamba few days aliwahi kuzungumza ama alinukuliwa akisema kwamba Ruge Mutahaba ni moja kati ya watu ambao waliwahi kumtumia email na kumshauri aweze kuchukua fomu ya kugombea urais. Mwingine ni Mheshimiwa Sugu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye ameandika hivi: sikutaka kuamini habari hii mpaka nimezungumza na Joseph Kusaga na kaniambia ni kweli ametutoka. Pole sana kwa familia ya Clouds Media Group, management na staff wote pamoja na wadau wote wa tasnia ya muziki na burudani tulioguswa na msiba huu mzito. Alafu akamalizia kaandika RIP Ruge. Hao ni kwa baadhi tu ya watu ambao wameweza kuandika, lakini pia mwingine pia ambaye ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ni pamoja na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Ameandika hivi: tunaomboleza mwenzetu ametangulia mbele ya haki, lakini ni haki yetu kusherekea maisha yake. Tutasherekea kuwa sehemu ya maisha yake hapa duniani. Alikuwa ni zawadi kwetu, zawadi ya Watanzania wote. Maisha yake ni mafunzo kwetu, tuyatafakari maisha yake, yasaidie kuboresha maisha yetu. Tangulia Ruge, tangulia rafiki yetu mpendwa, pumzika kwa amani. Huyo ni Zitto Zuberi Kabwe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hao ni baadhi ya wanasiasa ambao wameweza kuandika vile ambavyo wamejisikia ama kile ambacho wanajisikia. Kwa baadhi ya mastaa ambao wapo kwenye kiwanda cha muziki hapa nchini nyumbani Tanzania ni pamoja na Kiba ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ameposti na ameandika RIP Uncle, akamaliza hivyo. Lakini pia mwingine ambaye kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ametweet ni pamoja na Kwaya Master, namzungumzia mwana falsafa Mwana FA, ameandika RIP Ruge Mutahaba. Hao ni baadhi ya mastaa ambao wameweza kuandika kupitia kwenye kurasa zao mbalimbali. Lakini kupitia familia ya Wasafi TV ama kupitia WCB pia wameweza kuguswa na wameonekana kuandika ama wameposti kupitia kwenye kurasa zao mbalimbali. Lakini kupitia kwenye hizi page mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaonekana kuandika chochote ama kuposti chochote kupitia kwenye kurasa zake mbalimbali ambazo anapatikana. Lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV wameandika hivi: kampuni ya Wasafi Media inatoa pole kwa Clouds Media Group kwa kuondokewa na mkurugenzi wao wa vipindi na uzalishaji Bwana Ruge Mutahaba. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Hiyo ni kupitia kwenye peji ya Instagram ya Wasafi TV ambayo wameandika ama wameweza kuposti kuhusiana na taarifa za Ruge Mutahaba. Lakini pia mmoja kati ya wanafamilia kutoka Wasafi ni pamoja na Babu Tale ambaye kupitia pia kwenye peji yake ya Instagram ameweka picha ya mshumaa na akaandika hivi: hakika sisi wote ni wa Mola na kwake tutarejea. Huyo ni Babu Tale. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ambavyo tunazungumza hajaandika chochote kuhusiana na taarifa za msiba wa Ruge Mutahaba, lakini pia watu walikuwa wakidai kwamba Diamond Platnumz hakuwa na mahusiano mazuri na Ruge Mutahaba kwa kipindi chote ambacho Ruge alikuwa anaugua ama alikuwa ni mgonjwa. Lakini pia watu wengi sana walikuwa wakicomment na kusema kwamba tatizo lao huenda wangelimaliza na mambo yangekuwa fresh kabisa. Hao ni baadhi tu ya mastaa ambao wameonekana kuguswa na taarifa hizi za msiba wa Ruge Mutahaba ambaye ametutoka siku ya leo. Lakini mmoja kati ya wamiliki ama wahusika wa Clouds FM ni pamoja na Joseph Kusaga ambaye alikuwa akishirikiana kwa karibu sana na Ruge Mutahaba kwenye vitu vingi sana ambavyo walikuwa wanavifanya. Kama unakumbuka pia Joseph Kusaga alishawahi kusema kwamba wametoka mbali, harakati ambazo walikuwa wakizifanya kipindi hicho, walikuwa wakipiga mziki disco mpaka baadaye maisha yamebadilika mpaka wakafikia hatua ambayo walikuwa wamefikia kuwa na vyombo vya habari na maisha mengine mengi tu ama vitu vingi sana ambavyo walikuwa wakivifanya kwa pamoja. Kwa hiyo hustling ambazo walizipitia mpaka kuweza kufikia hatua ya kuweza kumiliki vyombo vya habari. Joseph Kusaga amezungumza leo muda mfupi baada ya taarifa hizi za msiba kutolewa, na amesema kwamba anashindwa namna gani ambavyo ataweza kuzungumza ama namna gani ambavyo anaweza akazungumza, lakini kikubwa amesema kwamba anawashukuru wasanii wote, lakini pia anaishukuru serikali na watu mbalimbali ambao walijitoa kwenye kipindi ambacho Ruge Mutahaba alikuwa anaugua na walikuwa wakijitoa kwa moyo kuweza kuhakikisha kwamba anapatiwa matibabu na anarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini pia Joseph Kusaga amesema pia hili ni funzo ama ni kitu cha kujifunza kupitia kwenye msiba huu, na amesema kwamba Watanzania tuwe na utaratibu hata basi angalau wa kuweza kutoa tuzo kwa mtu ambaye ameshawahi kufanya mambo makubwa ama watu ambao wanafanya mambo makubwa. Na amesema kwamba Ruge ni moja kati ya watu ambao Wamefanya mambo makubwa sana katika tasnia ya habari, lakini pia katika tasnia ya burudani kwa ujumla. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu kidogo sana kwenye vile ambavyo ameweza kuvizungumza Bwana Joseph Kusaga, na ameomba iwe hivyo. Kikubwa ametoa shukurani kwa watu wote ambao wameonekana kuguswa, lakini pia wote ambao walijitoa kwa moyo, na ameshukuru pia vyombo vya habari vyote hapa nchini ambavyo vimekuwa bega kwa bega na familia hii mpaka kipindi hiki chote na mambo yote haya ambayo yanatokea. Taarifa ni hizo ambazo tunazo kwa sasa hivi kuhusiana na msiba wa Ruge Mutahaba ambaye ametutoka siku ya leo, na cha msingi baki na sisi kwa sababu tutakuwa tunakupa information kila wakati ambavyo zinazidi kutufikia, kwa sababu taarifa hizi zitakuwa na mwendelezo. Kwa hiyo usikae mbali na sisi kwa sababu tutahakikisha kwamba tunakupatia taarifa hizi na wewe unaweza kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Pengine utakuwa huna wakati kabisa kuweza kufuatilia kupitia radio ama kupitia television, basi unaweza ukasikia na ukasimuliwa na ukafahamu vitu gani vinaendelea kupitia hapa hapa Danny Dee TV. Subscribe ili ujiunge na sisi, na baada ya hapo utakuwa tayari umeshajiunga na sisi na umetengeneza mazingira ya kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mungu amlaze mahali pema peponi Ruge Mutahaba.